Feisal, kwanza hongera kwa ushindi, alama tatu mmepata, lakini pia mmepata magoli mawili. Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kiwanja kilikuwa kidogo sio rafiki, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi.
Watu walisifia sana goli lako, pengine zilikuwa ni mchezo ulikuwa rahisi kwako kwa mabeki pale, uliwachezea vizuri sana?
Hamna, mchezo ulikuwa si rahisi. Sio rahisi kabisa. Alafu ndio kawaida yangu kufunga vile. Kawaida yangu.
Kawaida yako kwamba umeshazoea?
Nishazoea. Nafanya sana mazoezi, ndio maana nakuwa nikifika maeneo fulani nikijua nikifika maeneo haya natakiwa nifanye kitu fulani. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Goli lako na zawadi ni kwa nani Feisal, goli lako lile?
Goli langu lile ni zawadi kwa mamangu mzazi.
Kwa nini?
Kwa sababu nampenda sana mamangu mzazi.
Wengine huwapendi?
Nawapenda, lakini yeye ndo zawadi yake kubwa kwa sababu alipata mtihani kidogo, kwa hiyo nimemzawadia zawadi hiyo.
Mlikutana na goalkeeper Farouk Shikalo ambaye aliwahi kuwa kipa katika timu ya Yanga. Pengine hii ilikuwa rahisi kwenu ama ngumu kwenu?
Ngumu kwa sababu Shikalo anatujua vizuri na anaijua timu yangu, kwa hiyo kwa sababu alikuwepo hapa, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Lakini sisi wenyewe kama wachezaji tulikuwa tushamzoea kwa sababu tunafanya sana training ya kupiga sana, kufunga, kwa hiyo tushamzoea.
Feisal, tunafahamu kwamba mchezo unaofuata dhidi yenu ni Azam FC. Pengine hii imejipangaje?
Mchezo unaokuja sio rahisi, ni mgumu kwa sababu Azam pia wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, kwa hiyo mchezo sio rahisi. Kwa hiyo mambo watu mwachie mwalimu.
Feisal,
ndoto yako Feisal vipi ya kucheza soka nje? Ipo hiyo ama ndo tukuone tu Yanga miaka yote?
Hamna, hakuna mchezaji yote ambaye anataka kutoka nje ya Tanzania. Wachezaji wengi wanatamani kucheza kutoka nje ya Tanzania, kwa hiyo nadhani muda tu, muda ukifika inshallah nitaondoka.
Hili limekuwa likizungumziwa sana kwamba Feisal muda wake wa kwenda nje umefika. Hii unaizungumziaje?
Ni kweli, lakini wacha tumwachie Mungu. Mungu ndiye anajua kesho yetu, sio wacha tumwachie Mungu.
Vipi kuhusiana na kikosi cha Yanga sasa? Mmeimarika kwamba msimu huu ubingwa upo?
Mashabiki wa Yanga waendelee kutusapoti na timu yao nadhani wanaiona. Kwa hiyo kila siku zikienda timu yao inazidi kubadilika, kwa hiyo kwa uwezo wake Mungu tutapata ubingwa msimu huu.
Mara nyingi watu wanazungumza kwamba kipindi cha kwanza wao wanacheza kwa nguvu sana, alafu kipindi cha pili Yanga kama inarudi tena down. Huwa shida inakuwa ni nini kwa upande wa wachezaji?
Kwa upande wa wachezaji hamna, kwa sababu mwalimu ana plani yake, kwa hiyo tunafuata plani ya mwalimu, kwa sababu sisi tunacheza kwa sababu hatutaki kuruhusu goli. Kwa hiyo sometime timu tunacheza nao wanakuwa na wenyewe wanatafuta goli, wanakuja kwa kasi, kwa hiyo sengine sometimes ni jami. Na hivyo.
Labda Feisal, unaitazama wapi nafasi yako Yanga?
Eh?
Nafasi yako unaitazama wapi?
Kila mchezaji anataka nafasi Yanga. Kila mchezaji anataka nafasi. Kwa hiyo mchezaji anataka uendelee kuonesha nini uwezo mzuri na mwalimu aendelee kukuamini kila time.
Shukrani.
Asante sana.